Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi Maiko the Baddest, Maiko Mtumbadi. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo PR Maji Matitu alikuwa ameshawachezea mchezo wa tiki-taka wale watu ambao walikuwa wanataka kumdhulumu mali na kumbadilisha mikataba walivyokuwa wanataka wao, lakini yeye alimchezea jamaa alikuwa na share 30% na kuzihamisha kwenda kwake na pesa zake zote akawa amepeleka kwa vituo vya kulea watoto yatima. Lakini pia tulimuona yule binti ambaye tulimuona mwanzoni kabisa wakati tunaanza kuchukua kumbukumbu ya miaka kadhaa nyuma, binti ambaye alikuwa yupo na kijana ambaye alisemekana kwamba ni Simon, na mwisho wa siku akiwa kwenye gari alimuuliza yule binti kwamba unaelekea wapi? Yule binti wa kuitwa Rachel alimwambia kwamba naenda kwenye sehemu nilienda kufanya interview na nimeitwa kwenda kuangalia. Lakini ndipo yule jamaa alipopiga simu na kuuliza, hivi ile kazi ambayo ilikuwepo mmeshapata mtu wa kuweza kufanya? Alijibiwa kwamba ya tumepata, lakini hatujapata ile kizi vigezo. Akasema basi poa, mambo yote yatakuwa sawa. Je, Simon alikuwa anakusudia kumpa Rachel kazi ofisini kwao? Kama jibu ni ndio, basi tutajua tu ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi Maiko Mtumbadi, Maiko the Baddest, Maiko Mtumbaya. Mtunzi wa simulizi ni Mrs. Director ON akishirikiana na Mkali Amani Kigoye. Mimi hapa ndo Director ON mwenyewe ambaye niko nyuma ya mic kukuletea simulizi kwa njia ya sauti, lakini mchezo mzima umewekwa sawa na Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji wa simulizi bomba kwelikweli zinazokujia kupitia platform ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMix app unakuwa unapata simulizi bila kusubiri. Ukitucheki WhatsApp pia 0677062012 unakuwa umefika mara husika kabisa, kwa sababu kwa pia utapata simulizi kama unatumia iPhone. Umeona bana, twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya tatu. Tukirudi upande wa PR Maji Matitu, alionekana akiwa anaingia ndani kwake huku akiwa kashika koti lake la suti na briefcase yake mkono wa pili. Alikuwa ni mtu mwenye furaha kweli kweli, na yote hiyo ilikuwa ni kutokana na habari ya ujauzito wa mke wake, na furaha yake ilikuwa ikiongezeka zaidi baada ya kujua kama ni mtoto wa kiume ndiye anayetarajia kumpata. Naona leo umewahi kurudi eh? Kwa nini chelewe? Na wakati kuna kidume kinatakiwa kuja kurithi mali za babake hapa. Huku akitupia koti lake kwenye kiti. Haraka alionekanika mfanyakazi mmoja wa ndani akiliwahi na kwenda kulichukua huku akiwa anamtizama mama mwenye nyumba kwa umakini mkubwa kweli kweli. Vipi? Unaendeleaje? Niko poa baby. Mrs. Maji Matitu alijibu kwa akiwa anapokea busu zito kutoka kwa mumewe. Leo nimewahi kwa sababu unahitaji tutoke jioni ya leo. Wow. Huku akiwa na tabasamu na amini kama alichokisema mume wake ilikuwa kama ni kweli. Tena ikiwezekana uanze kujiandaa sasa hivi. Nasubiri nini kwa mfano sasa? Huku Mrs. Maji Matitu akinyanyuka na kwenda chumbani akimwacha mmewe akiwa anamtizama kwa furaha sana. Hebu hakikisheni kwamba mnatoa kila kitu ambacho hakitakiwi kuwepo hapa haraka iwezekanavyo. PR Maji Matitu alizungumza kwa sauti ya chini kabisa huku akiwa anawatizama walinzi wake waliokuwa wamesimama nyuma yake. Sawa bosi. Walinzi wote waliitikia huku wakiwa wanataka kutawanyika. Ha? Mnakwenda wapi sasa? Aliwauliza kwa mshangao kweli kweli kwa akiwatizama. Tunahitaji kwenda kuanza kazi. Hivi mna akili sawa sawa nyie? Nauliza, mna akili sawa sawa? Nimesema ngojeni tukiondoka, sitaki mke wangu ajue kinachoendelea nyuma pazia. Walinzi wote walitulia huku wakiwa wanamtazama tu bosi wao aliyekuwa amekunja sura bara kwa kutaka kuharibu kazi mbele ya mke wake. Hebu tokeni hapa. Walinzi wote waliondoka huku wakiwa wanajadiliana jambo la kumfanya PR Maji Matitu aongoze kwenda chumbani kwake na kuacha wale wafanyakazi wa ndani wakiwa wanaendelea kusafisha pale sebuleni. Unaambiwa kwenye hii nyumba watu wakikaa la ndani na kunyanyuka, basi mnatakiwa kwenda kusafisha kwa kupiga deki na kukunguta viti. Sasa ole wako ujisahau, usifanye hivyo utakujuta kuzaliwa. Yaani lazima ufute viti kwa kitambaa ambavyo vinakuwa vimepakwa dawa maalum kabisa ya kusafisha vitu vyenye asili ya mbao sambamba na furniture nyingine, na ni lazima tufanye hivyo. Baada ya lisaa zima kupita, alionekanika PR Maji Matitu akitoka nje na mkewe kwenda eneo la kuegeshea magari huku akisindikizwa nyuma na walinzi wake wanne. Walifika hadi kwenye gari moja la kifahari, kisha milango ikafunguliwa, mtu na mkewe wakaingia ndani yake. Dereva aliingia kwenye gari huku nyuma yake zikianza kuondoka gari mbili zenye walinzi wawili wawili kila moja, na kisha ikafata gari ya bosi, na ilipotoka tu nje ikawekwa kati na zile gari mbili zilizotangulia kutoka nje. Safari ikaanza kuelekea sehemu ambako walikuwa wakikujua wao tu kwa ajili ya kwenda kufurahi na mkewe.
Huko nyuma wale walinzi walikuwa wamepewa maagizo na bosi wao wakaanza sasa kukagua ile nyumba kila kona na kila sehemu, hadi wakawa wanafanya wale wafanyakazi wa ndani waanze kushangaa na kuchukia kwa kile kilichokuwa wanakifanya. Maana ilikuwa sio ukaguzi tu bali ilikuwa ni uharibifu. Walikuwa wakifunua funua kila kona na kuacha hovyo hovyo. Haikufahamika walikuwa wanatoa vitu gani, lakini walionekanika wakitoa baadhi ya viboksi vyeusi vilivyokuwa ni kama vina vitu ndani yake hivi. Walipomaliza kuikagua nyumba nzima, walikwenda kuvipanga vile viboksi kwenye boksi moja kubwa, kisha wakaenda kuweka nyuma ya nyumba na kumpigia simu bosi wao. Kazi imekwisha bosi. Mmevitoa vyote? Ndio bosi. Haya, waambieni hao vinyago humo ndani wapange kila kitu kiwe mahali pake. Ilisikika sauti ya PR Maji Matitu ikiwa inatoa amri. Sawa bosi. Ila naomba mviweke kwenye ile gari ndogo ambayo mliitumia nyie, halafu tukutane go down. Kisha akakata mawasiliano kuwafanya walinzi wake wabaki wakitazamana. Nenda kwa maagizo ya watu wa ndani. Mlinzi mmoja aliyekuwa ametoka kuzungumza na bosi alimpa maagizo mwenzake aliyekuwa amesimama mbele yake. Hawakutaka kupoteza muda, wakaanza kufanya kama alivyokuwa ameagizwa na bosi wao, na kila mmoja akawa anafanya ilichokuwa anatakiwa kufanya. Yule aliyetumwa ndani alikwenda ndani na kuwapa maagizo wafanyakazi wa ndani. Japo walichukia, lakini hawakuwa na jinsi, iliwabidi wafanye tu, huku wakiwa wamevimbisha mashavu yao baraa. Na hao wa nje walikuwa wanaendelea kufanya tu kama walivyokuwa wameagizwa, na mwisho wa siku wakatoka na lile gari lililokuwa wameambiwa na kwenda huko godown walikokuwa wanatakiwa kwenda kukutana na bosi wao. Huko nyumbani watu ndio walikuwa wanatoka na mzigo mzima, huku ye mwenye mali alikuwa yuko tu na mkewe kwenye hoteli moja kubwa ya kifahari akijivinjari tu kwa raha zake. Sorry baby, naweza kutoka mara moja, kuna zawadi nimesahau kuichukua na nilikuwa nimeshalipia tayari. Alisikika PR Maji Matitu akimweleza mkewe. Honey, si watume tu walinzi wako jamani. No. Zawadi ya mke wangu, tena zawadi muhimu, kwa nini sasa ikabebwe na vijakazi wangu? Hiyo ni zawadi special kabisa, nataka kubeba na mimi pekee. Honey, kwa heshima yako na heshima ya mtoto wetu aliyeko tumboni, naomba nikaichukue mwenyewe, maana sitochelewa kurudi, ni karibu tu na hapa. Basi tuende wote. Hapana, sihitaji kusumbua, na nahitaji leo iwe ni siku yako nzuri kabisa ya kupumzika na kuyafurahia maisha. Huku akichukua raba zake na kuzitenga. Haya, sawa. Huku akiwa anajilaza kwenye kitanda chumbani na macho yakiwa kwenye vioo akitazama tu mandhari ya jiji. Okay baby, bye. Huku akimpiga busu mkewe alionekanika kutokupendezwa kabisa na kile kitendo. Profesa Maji Matitu alitoka nje huku akiwa anavaa fulana yake na kuwapa maagizo walinzi wake wawili waliokuwa wamebaki kwenye ile eneo kuendelea kumlinda mkewe. Hakikisheni kwamba hakuna kuingia mtu yoyote hata kama ni mhudumu wa hiyo hoteli. Sawa bosi. Wewe na wewe twendeni. Huku akitoka nje na wale walinzi waliokuwa wamewachagua akaanza kumfuata. Wanaume hadi nje ya hoteli wakaonekanika kuingia kwenye gari moja hivi kati ya yale magari yao matatu na kuondoka zao. Bwana we, kumbe kuna mtu alikuwa akiwafuatilia kwenye gorofa la pili hivi ambalo lilikuwa liko mkabala na ile hoteli. Alionekanika akiwa anatumia darubini yake kutazama kule alikokuwa anakwenda wakina Maji Matitu, huku akiwa anatabasamu tu, na alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Simon, huku akiwa amebeba begi lake kubwa jeusi ambalo haikufahamika ndani yake lilikuwa lina kitu gani. Basi ikaonekanika gari aliyokuwa amepanda Profesa Maji Matitu na walinzi wake wawili ikisimama mbele ya godown kubwa lililokuwa limeandikwa kwa bango kubwa Maji Matitu Godown. Alishuka bosi huku akitazama mazingira yote kwa umakini na kuanza kupiga hatua kuingia ndani ya godown lake, huku walinzi wake wakiwa wanamfuata nyuma. Waliingia hadi ndani na kukutana na wale walinzi wengine waliokuwa wamekuja na lile boksi waliokuwa wametoka nalo nyumbani kwa bosi wao. Kazi nzuri sana. PR Maji Matitu alizungumza huku akiwa amesimama mbele ya lile boksi lililokuwa limefunguliwa. Lile boksi lilifunguliwa kisha vikaanza kuletwa viboksi vidogo vidogo vyeusi na kuwekwa pembeni kwenye meza kubwa iliyokuwa pembeni yao. Taratibu Profesa Maji Matitu alianza kuvifungua, huwezi amini vilikuwa vimejaa almasi, ni balaa. Yaani kwanza hata wale walinzi wake walibaki wakiwa wanashangaa na kuvitazama tu kwa sababu walikuwa hawajui vile viboksi vilikuwa vimebeba mali gani mle ndani. Baada ya kufungua vile vyote, Maji Matitu alichukua kiboksi kimoja kisha akaingiza mkono na kutoa mkufu mmoja hivyo almasi na kuweka mezani, huku akiwa anatabasamu na kuwatizama walinzi wake. Huu ulikuwa ni ushahidi mkubwa sana endapo kama ungekuta umeficha nyumbani. Lakini safari hii utaenda kukaa nyumbani bila kufichwa na utakuwa unavaliwa na mke wangu.
Alisikika Maji Matitu akizungumza huku akimwaga almasi za kiboksi kimoja na kuweka ule mkufu. Walinzi wote walibaki kumtazama bosi wao bila kujua kwa nini alikuwa akifanya vile, maana hawakuwa wanaelewa chochote. Baada ya kuweka ule mkufu kwenye kile kiboksi, aliwatizama wale walinzi wake waliokuwa bado hawaelewi chochote, kisha akatazama zile almasi alizokuwa amezimwaga chini na kutabasamu huku akiangua kicheko. Kwa haraka haraka, hapa kuna vipande vya almasi kama 500 hivi na ushehe. Kwa hiyo kila mmoja wenu aliyekuwepo hapa atachukua vipande 25 na vitabaki kama vipande 400 hivi, 400 na kitu. Huku akiweka kile kiboksi chenye mkufu kwenye mfuko wa traki aliyokuwa ameivaa. Pale pale wale walinzi walianza kuchukua vile vipande vya almasi vilivyokuwa mezani kwa hesabu ya kimoja kimoja baada ya kingine mpaka kila mmoja alipokuwa ametimiza idadi iliyokuwa imekusudiwa. Haya, hivyo vilivyobaki hakikisha kwamba mnahesabia 50 na kuviweka kwenye mfuko mmoja, na vinavyobaki mniwekee kwenye mfuko mwingine ili kusudi niondoke navyo. Sawa bosi. Alitikia mlinzi mmoja na kuanza kuhesabu kimoja kimoja mpaka vikafika 50 na kuviweka kwenye mfuko mmoja mdogo mweusi na kumpatia bosi wake. Nadhani mnajua kwamba hivi vingine ni wapi vinavyotakiwa kwenda kukaa, eh? Ndio bosi. Basi sawa. Huku akiwatizama wale walinzi aliokuwa amekuja nao. Maji Matitu alivichukua vile vimfuko kisha akaweka na chenyewe mfukoni na kuondoka zake, huku akiwaacha wale walinzi waliokuwa wamekuja na lile boksi wakivipanga tena vile viboksi ili kusudi wavipeleke vinakotakiwa kwenda kukaa. Basi baada ya muda kidogo akaonekana Maji Matitu akiingia tena kwenye ile hoteli aliyokuwa amemwacha mkeo kwa kiongozana na walinzi wake kwa ukaribu sana. Kuna kitu nahisi hakiko sawa hapa. Maji Matitu, la sivyo tunaweza hata kuwapiga mpaka tuwaue aise na tukafungwa tena jela. Basi bwana, nusu saa ilikatika huku PR Maji Matitu akiwa anaendelea kuburudika tu na mkewe, mara wakaingia Dani na Huki wakiwa wameongozana huku wakiwa wanajiuliza kuna habari gani iliyomfanya mpaka bosi wao kuwaita muda huo. Anakuja, alisikika mlinzi akiwa anawaelekeza wakina Dani. Sawa, haina shida, tutamsubiri tu hapa. Huku Huki akiwa anakaa kwenye sofa. Baada ya sekunde kadhaa mlango wa chumbani ukafunguliwa na kisha akatoka Maji Matitu huku akiwa amejifunga taulo na mikononi akiwa ameshika kimfuko cheusi kilichokuwa kimejaa rumasi. Aliwatazama watu wake kisha akatabasamu na kwenda kukiweka kile kimfuko mezani, kisha na yeye akaenda kwenye sofa lilokuwa liko mbele ya sofa alilokuwa amekalia wakina Dani. Mmefika muda mwafaka waungwana, eh? Hatujui kuna lipi limesibu? Dani aliuliza. Kila kitu kipo mezani na nadhani kwamba huu ni mwanzo tu, huku akifungua kile kimfuko na kumwaga rimasi mezani. Dani na Huki wakabaki wakitazamana huku wakiwa wanatazama zile almasi kwa mshangao, maana hawakutarajia kabisa kuziona kwa muda ule. Zilipotelea wapi? Dani aliuliza kwa mshangao akimtazama Maji Matitu. Mimi ndo Maji Matitu, ama unaweza kuniita profesa. Huku akitabasamu na kuchukua kipande kimoja cha almasi na kumkabidhi Huki. Aise, wewe sio mtu wa kawaida aise. Kwa nini? Yaani zimesakwa sana hizi kwa ule msako, sitaki kuamini eti kwamba bado zilikuwa ziko ndani ya hii nchi. Dani aliendelea kuzungumza huku akiwa anashangaa tu zile almasi. Na hivi tunavyoongea hapa, huko nyumbani sasa hivi kuna watu wameingia kukagua ili kuzitafuta hizi mali. Maji Matitu alizungumza huku akiwa anamtizama Dani. What? Hook aliuliza. Yeah. Najua kwamba Senzo hawezi kukubali kirahisi rahisi wakati kwenye hili dili za hizi almasi alihusika sana. Najua tu kwamba lazima atachukua maafisa wa serikali ili waende kuzichukua nyumbani kwangu. Maji Matitu alizungumza kwa kujiamini sana huku akiwatizama wale watu wake. Kwa hiyo vipi kuhusu hizi? Huki aliuliza. Mali yenu nyote wawili, huku akikaa vizuri na kukunja nne. Nini? Dan aliuliza kwa mshangao. Gawaneni. Acha masiara basi kama mkubwa. Mimi ndo nawaambia gawaneni, kila mtu afe na chake kabla hatujafumua ule mzigo mzima, tuwe tayari tumeshaanza kutafuna hizi taratibu. Ila zitatutokea pwani hizi mzee. Huki alioji. Hebu acha uoga wako kaka, eh? Tuchukue mali hizi tukawe mabosi tu wapya huko mjini. Dan aliongea huku akiwa anavuta kimfuko chote na kuanza kuvihesabu vile ili wagawane. Basi ikawa ni jioni na akaonekana Lecho akirejea nyumbani kwao, lakini hata kabla hajakamata njia kuelekea nyumbani, mara kaona gari moja ndogo ikija kusimama mbele yake na kufunga breki. Lecho alibaki kushangaa, maana sio kawaida kuona mambo kama yale kule mtaani kwao. Ilibidi abaki tu amesimama kwa mshangao huku akiwa anajiuliza maswali kichwani kwake. Alionekanika mlango ukifunguliwa na kushuka Juma huku akiwa amenyuka suti moja kale nyeupe na kwenda kusimama mbele yake huku akiwa anamtizama kwa umakini kabisa mwanadada huyo. Habari yako? Juma aliuliza kwa kusalimia. Nzuri, kwa mshangao. Nadhani kwamba ni mara ya pili hii tunaonana tena eh? Hapana, ndo nakuona leo. Itakuwa umesahau tu, lakini sura yako sio ngeni kabisa kwenye mboni za macho yangu. Huku akivua mieni yake na kumtazama kwa umakini sana Recho. Bado alionekanika Recho hajamtambua Juma, na ndipo taratibu alipopata kurudi nyuma ili kusudi aondoke, lakini alijikuta akizuiliwa kwa nyuma na Clement. Ilimbidi tu mwanadada atulie na kubaki akimtazama Juma kwa kutetemeka. Naitwa Michael Chuza. Ukiona tena isura hakikisha kwamba unajisafisha na nisije nikakukuta una hatia. Juma aliongea huku akiwa anamkazia macho Recho. Sijakuelewa. Usijali. Huku akifuta miwani yake kwa kitambaa cheupe laini. Recho akabaki kushangaa na kuendelea kujiuliza kichwani mwake jamaa walikuwa wametoka wapi na kwa nini waje kwake. Mara zote nilipokuwa nakuona wewe, nilikuwa nakuona ni sambamba na Simon. Nadhani kwamba ni mwanafunzi wake kwenye hii kazi eh? Bado sikuelewi. Usijali. Juma alijibu huku akivaa miwani yake usoni. Kaa naye mbali yule mtu, la sivyo atakuja kukuponza na utajutia maisha yako yote. Juma aliongea huku akiwa anataka kuondoka, lakini alisimama na kurudi mpaka usoni mwa Recho kisha akaongea. Michael Chuza, naomba ulikumbuke ile jina, kama unahisi utasahau basi ukifika nyumbani chukua peni na karatasi kisha liandike jina langu la Michael Chuza. Michael Chuza kwa mara tunakutajia. Kisha mwanaume akaondoka zake na kumfanya Clement na yeye azunguke upande wa pili. Waliingia ndani ya gari kisha wakaondoka zao, wakimwacha Recho akibaki kushangaa tu na kujiuliza walikuwa wametoka wapi wale watu. Taratibu akajikuta akianza kuzikumbuka zile sura na akakumbuka baada ya kukumbuka lile siku ambayo alikuwa ameenda na Simon kwenye jengo la Forest Garden. Alitulia kisha akaondoka zake akiwa anarudia rudia lile jina alilokuwa ametajiwa na Juma, huku akichukua simu yake na kumpigia Simon. Yes Recho. Sorry, naweza kuuliza swali? Bila shaka. Simon alijibu. Unamfahamu mtu anayeitwa Michael Chuza? Ndio nani? Na kwa nini uniulize ile swali? Nimekuuliza tu kwa sababu unahitaji kujua ni nani, maana nimekutana naye muda sio mrefu. Hapana, simfahamu huyo mtu. Kwani amekwambia nini? Amesema nakufahamu wewe, na mara nyingi alikuwa akituona mimi tuko pamoja mimi na wewe. Hilo jina lake geni kabisa kwangu. Simfahamu kabisa yani. Okay, sawa. Kama kuna unachonificha nitajua tu. Kisha Recho akakata simu na kuendelea kutembea kwenda nyumbani kwao. Taratibu alionekanika Recho akisukuma geti la nyumba na kuingia ndani kwa akionekanika mwenye mawazo kichwani, na kikubwa kilichokuwa kinamsumbua kichwani ni juu ya vile vitisho vya Juma. Vipi mwenzetu, mbona hivyo? Kichwa kinakuuma ama? Ilisikika sauti ya mamake akiwa anamsemesha na kumfanya Recho ashtuke, maana hakutarajia kumkuta mamake pale nje. No, hapana. Hapana? Ndo maana yake nini? Niko sawa, sema tu najisikia uchovu. Huku akiwa anakwenda ndani. We Recho, hebu simama kwanza. Huku mama yake akianza kumwangalia, huku mama yake akiacha kumwagilia maua na kumsogelea. Uko sawa kweli mwanangu? Ya, niko sawa mama. Hata usijali bwana. Huku akijitahidi kujichekesha. Hata sijakuzoea kuwa kwenye hali kama hiyo. Au ndo bado hujazoea kazi? Hilo nalo linachangia. Haya, ngoja basi nimalizie kuyapa maji ya maua, mwambie Diana kwamba akuandalie chakula eh. Huku akirudi kufungua bomba na kukamata mpira ili aendelee kumwagia maji maua. Usijali mama, nitafanya tu mwenyewe. Huku akiwa anaelekea kwenye mlango wa kuingilia ndani. Haya, sisi tunakuonea huruma sana wewe. Yaani mtu mwenyewe hujioni hata huruma yani. Recho aliusukuma mlango na kuingia ndani, na mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni babake mzazi aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake cha matairi huku akiwa anatazama tu TV. Huyu mzee alifahamika kwa jina la Kiembe, alikuwa ni mwanajeshi mstaafu na alikuwa ni mlemavu wa miguu. Miguu yake yote miwili ilikatika vitani na kufanikiwa kurejea akiwa yuko hai, lakini ilikuwa ni kudra zake Mungu tu kwa jinsi alivyonusurika na kifo. Hata hivyo akili zake pia hazikuwa ziko sawa kwa sababu kidogo alionekana kuchanganyikiwa kutokana na msukosuko aliyokutana nao huko vitani. Mama huyo, alisikika mzee Kiembe akiwa anampokea mwanae huku akiwa anatanua mikono. Jamani babake mie huyo. Huku naye Recho akiwa anamkumbatia babake aliyekuwa anatabasamu tu baada ya kumwona mwanae. Uko poa lakini? Mimi niko sawa mamangu. Basi ni jambo zuri sana babake.
Huku akiwa anafungua mkoba wake na kutoa keki ambazo baba yake alikuwa akizipenda sana. Wewe ni mama bora sana kwangu binti yangu. Tena bora kuliko wengine wote. Maana uwaga hausahau kabisa kuniletea hiki kitu ninachokipenda mimi. Nikiwa mama mkubwa mwenye kujali watoto zangu wakubwa kama wewe, lazima tu nitakuwa nakumbuka wakipendacho watoto zangu. Huku akimkabidhi babake keki. Hakika wanao watakuja kufaidi sana kumpata mama anayejali kama ulivyo wewe. Kisha akambusu babake kichwani na kuachana naye. Mzee Kembe alionekana kuanza kula ile keki huku akiwa anafurahi na kujichekea tu mwenyewe. Leo tena utaninyima? Alisikika Diana akimuuliza babake huku akiwa anatoka chumbani kuja verandani. Mzee Kembe akasonya tu kisha akaficha ile keki mgongoni mwake. Wewe mzee ni mchoyo sana wewe, lakini vya wenzako unapenda kweli yani. Toka hapa. Alafu wewe mtoto hunaga adabu eti, una roho mbaya kama mama yako wewe. He, ngoja aje nimwambie unasema kwamba mama ana. Diana alizungumza huku akiwa anakaa kwenye sofa. Hebu achana na mimi huko wewe. Recho! Mzee akaanza kumuita Recho kwa sauti. Kuna nini tena? Recho aliuliza akiwa anarudi verandani kumsikiliza baba yake. Recho alipofika verandani akakutana na mdogo wake akiwa amekaa huko anazungumza na babake. Hebu na wewe unamwacha bwana apumzike jamani ka? Yaani mnapendaga sana makelele humu ndani eh? Recho alizungumza huku akiwa anakwenda jikoni. Dada na wewe, na huyu babako yani hapana kabisa yani. Wewe kwani nani yako huyo? Babangu, lakini anipendagi mimi. Si ni kutokana na fujo zako? Kwamba wewe ni mpole. Huku Diana akinyanyuka na kwenda jikoni alikokuwa dada yake. Vipi, safari ya wapi? Recho alimuuliza Diana. Si tuweke chakula mezani tule au? Ina maana mpaka sasa hivi hujala? Ndio, nilikuwa nakusubiri wewe tule wote. Sasa hutaki au? Dada Karo ameshakula? Anawazimu mpaka saizi akae bila kula. Si unamjua kabisa dadako alivyo wewe. Huku akichukua hotpot la chakula na kwenda nalo mezani. Yuko wapi kwanza? Ametoka sijui hata akasema kwamba anaenda wapi. Yaani kuzurula kwa kutembea ule mtu. Hapana, nimemvulia kofia. Ah, mimi nimemvulia viatu tu aisee, hata simuwezi. Haya, nini hapo tena? Recho alimuuliza mdogo wake baada ya kumwona akiwa anaanza kuchagua nyama ili aanze kula. Jamani, kwani wewe unaona mimi nafanya nini hapa? Kama umekuja kula hapa tule tu, kama umekuja kula nyama nyanyuka ukalale. Maana wewe ukichekewa tu hapo unaweza kumaliza sufuria zima wewe. Dada, dada nini? Kwa nani asiyekujua wewe? Haya, basi tule. Sawa. Wakiwa wanaendelea kula, mara mlango wa kuingilia ndani ukasukumwa na kaingia dada yao aitwaye Karo akiwa anaingia. Alipoingia ndani, cha kwanza alikwenda kumbusu baba yake kichwani, na ilikuwa ni kama kawaida yao kufanya hivyo pindi wanapokuwa wametoka na kurudi ndani, lazima tu afanye hivyo kwa baba yao. Alipomaliza akabaki kumtazama Recho kwa muda na kuonekanika kama kuna jambo anataka kuzungumza naye, lakini alihitaji wao wawili tu. Recho alielewa, ikambidi ampe ishara ya kwamba ngoja ale kwanza kisha atakwenda chumbani ili wazungumze vizuri. Halafu na nyie mtakuja kuiuza hii nyumba na sisi tukiwa tuko ndani yake humo. Diana alizungumza huku akiwa anamtizama Recho. Kwa nini? Si hapo ndo mnafanya nini sasa hapo? Kwani wewe umeona tunafanya nini? Mnajua nyie wenyewe na ishara zenu hizo. Basi ukiona hujui, ujue tu kwamba haikuhusu, wache wanaojua. Sawa, nimeacha. Haya, unapeleka wapi hiyo nyama yangu? Huku Recho akimdaka mkono mdogo wake. Jamani dada, jamani dada nini? Hebu rudisha hapa. Huku akimpokonya na kurudisha kwenye sahani. Nimeshiba na kushiba ise. Mkubwa gani hata mkumbuke kumwachia mtoto? Nyo, eti mtoto. Mtoto yuko wapi hapo? Toto gani najua vichochoro vile vya mtaa? We, hebu niache hapo kidogo we. Huku Diana akiwa anaenda nje kwa mama yake. Leo nimekuweza mla nyama wewe. Utajijua tu na uchoyo wako wewe. Diana alizungumza huku akiwa anaubamiza mlango. Yaani huyo kisirani huyo. Mzee Kembe alizungumza huku akiwa anatazama mlango na usoni akionekanika kuchukizwa kabisa kitendo cha Diana. Recho alibaki akichekea huku akinawa mikono tu na kuondoa vyombo baada ya kumaliza kula. Baada ya muda kidogo alionekanika Recho chumbani akizungumza na dada yake. Wale watu unawafahamu? Karo aliuliza. Hapana, hata siwafahamu. Asa imekuwaje uzungumze nao? Hata mimi nashangaa. Na hata walipokuja kwangu wameongea tu mambo ambayo hata sikuyafahamu. Unafanya kazi wapi? Jamani dada Karo, kwani kuna shida yoyote? Huku akiwa anakaa kwenye kitanda. Nisikilize mdogo wangu. Huku naye akikaa pembeni yake. Unahisi kwamba ni vyema ukijua yote? Kwa usalama wa ndugu yangu sio mbaya kuyajua yote. Okay, wait. Huku akinyanyuka na kwenda dirishani kuchungulia. Ile anachungulia tu akamwona Diana akiwa anakimbia. Yaani hiki kiziwanda cha Mama Karo hiki.
Yaani ni kisumbufu kweli kweli, sijawahi kuona. Alijisemea Karo huku akiwa anachungulia dirishani. Nimekuona dada, haina hata haja kukimbia. Karo aliongea kwa sauti huku akiwa anamtizama Diana. Muongo, hujaniona, mimi niko kwa mama huko. Alisikika Diana akijibu huku akiwa anacheka. Huna akili aise. Karo alizungumza na kufunika pazia na kujikuta wote wakiwa wanacheka kwa vituko vya mdogo wao. Hivi shule bado haijafunguliwa tu huyu mtu aondoke zake? Recho aliuliza. Na baba alivyo ampendi, utasema yeye ndiye aliyempigaga bomu yani. Hivi ni kwa nini? Wakati baba anapata ajali ya bomu, mama na yeye alikuwa anajifungua Diana. Kwa hiyo baba kichwani mwake akawa anajua Diana ni mtoto aliyezaliwa kwa mikosi tu yani. Imani zake bwana naye mzee ni hatari. Lakini siwezi kumlaumu, ni kwa sababu kuchanganyikiwa. Maana kupona kwenye ajali kama ile, shambulio lilipoteza askari 200 kapona peke yake. Sio jambo dogo, lazima tu mtu akipona akili yake isiwe sawa yani. Karo alizungumza huku akiwa anasimama ukutani na kuegamia. Sikuwahi kuhisi urahisi wa ajali kama nilivyoipata hii ajali yangu ya sasa. Basi nadhani hapo ndipo kwenye tatizo lilipokuwa linaanzia. Karo aliongea kwa sauti ya chini kwa kimsogelea Recho. Unamaanisha nini? Nioneshe wafanyakazi wenzako, nitakwambia kwa nini wale watu walikuwa wanakufuatilia. Dakaro, mbona sijakuelewa? Usijali, utanielewa. Nimefanya kazi hapa mjini kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Na watu wengi nimekutana nao. Wengi ni wakorofi na wenye tamaa za kumiliki tu jasho la watu wengine. Nilipoona wale watu wanaume wawili wale wakiwa wanazungumza na wewe, sura zao tu hazikuwa tofauti na wale niliokuwa nakutana nao kwenye wenye tamaa. Okay, sawa, nimekuelewa. Sasa unahisi kwamba wale watu wanataka nini kutoka kwangu? Na ndio maana nimekuambia kwamba nioneshe wafanyakazi wenzako, alafu mimi nitakwambia kwamba wale watu walikuwa wanahitaji nini kutoka kwako. Haya sawa. Na vipi kuhusu ile issue? Recho aliuliza huku akiwa ananyanyuka kitandani kwa dada yake. Ya kwa Profesa Maji Matitu? Ndio. Si umeshapata kazi? Sasa kipi kingine ambacho unataka? Yaani wewe kwenye kampuni unaweza kulipa vizuri utaki kabisa mimi ndugu yako nifanye kazi? Nisikilize Recho mrembo wangu. Sikushauri kabisa uje kufanya kazi kwenye kampuni ya Maji Matitu. Kwa nini? Tunajua si wenyewe. Tunajua si tulipo kwenye tuliko pale. Kisha akampa ishara ya kutoka chumbani kwake. Mficha maradhi kifo umuumbua. Pia usilolijua ni sana usiku wa giza mdogo wangu. Karo aliongea huku akimsindikiza mdogo wake kwa mkono. Lakini Lecho alipomaliza kutoka nje kabisa, alimnasa kibao dada yake cha begani na kukimbilia chumbani kwao anapolala na Diana. Huku nyuma Karo akabaki kucheka huku anamtizama mdogo wake alivyokuwa anahangaika na mlango, na mwisho wa siku akaingia chumbani kwake na kujifungia mlango. Yaani nyie mabinti wawili nyie, akili zenu wote mnafanana ise. Karo alibaki akijisemea huku akijitupia kitandani na kuchukua simu yake. Alionekanika Karo akimpigia mtu, na baada ya muda mtu yule aliyekuwa anapigiwa alipokea simu na sauti yake ikasikika. Yes, Queen of Maji Matitu Company. Niambie mwamba. Nadhani kesho kuna sehemu unahitajika kwenda, lakini kabla ya kwenda huko unatakiwa kwenda kuonana na bosi. Sawa, haina shida. Limeisha hilo. Kisha Karo alikata simu na kuiweka kitandani huku akibaki kujifikiria kichwani mwake. Aise, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunaishia hapo katika sehemu ya 3, tukutane sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Nikuibie tu siri. Huyu Michael ndio jina anakuja kupewa, Michael the Baddest. Umeona bana? Alafu huyu bibie anaitwa Lecho ndio kichaa anayekuja kumlea Michael the Baddest. Lakini Maji Matitu mwenyewe yule profesa ndo babake na Michael. Yule mwanamke mwenye mimba ndo mamake na Michael. Sasa mambo yaliingilianaje mpaka kaja kuitwa yule bwana mdogo ambaye yuko tumboni akaitwa Michael, jina la huyu jambazi anayemtishia bibi ya Recho? Usikose sehemu ya 4. Taendelea kujuza kitu kimoja baada ya kingine. Kumbuka hapa tunataka tumuone kwamba Michael ametokea wapi mpaka aje kusumbua watu huko juu. Mimi Director Wen, mtunzi ni Mrs. Director Wen pamoja na Amani Kigoe. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea ndani ya Michael the Baddest, Michael mtu mbaya.